Karibu ndani ya NiaMedia. Leo hii tuko na mgeni ambapo tumeona katika hafla yetu ya kupokea tuzo katika siku ya wanawake na ICT duniani, ambapo leo hii hafla ya Ups and Girls imeweza kufanya katika ukumbi wa Shaban Robert. Niko na mwanadada ambaye anaweza akajitambulisha yeye ni nani na ametokea wapi na anadili na jambo gani, na tumeona ameweza kuwa miongoni mwa wale ambao wamepata tuzo. Je, hii tuzo pia ambayo ameipokea ilikuwa ni kwa sababu gani aliweza kupata tuzo na anahamasisha vipi wadada na watoto wa kike katika ICT na kuingia katika masuala mazima ya TEHAMA? Karibu sana madam.
Asante sana. Naitwa Balbina Gulam, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 Chuo Kikuu cha Ardhi, nasoma degree ya Environmental Science and Management. Siku ya leo nilipata nafasi ya kuongea na wasichana wa shule za sekondari na shule za advance ama tuseme high school, ambapo kulikuwa kuna event ya uhamasishaji kuhusiana na masuala ya TEHAMA na kwa jinsi gani mtoto wa kike anaweza akatumia akapata access au akapata nafasi ya kutumia TEHAMA kusolve matatizo katika jamii. So mimi kama mimi apati, ukiachana na kuwa mwanafunzi wa chuo, pia ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ambayo inaitwa Huduma Smart. Kampuni yetu ya Huduma Smart inajihusisha zaidi na kuwawezesha wafanyakazi wa majumbani. Kikubwa zaidi tunachokifanya ni kuwasajili, kuwapatia mafunzo. Kwa hiyo tunawapa platform ama niseme jukwaa la wao kuweza kupata ujuzi katika kazi wanayotakiwa kwenda kuifanya. Lakini ukiachana na ujuzi pia wanaweza wakawa na ujuzi lakini hawapati kazi ambazo zinawafaa wao kama wao. So sisi tunawapa pia kwa kupitia jukwaa letu tunawapatia kazi zenye staha na kukuza uchumi. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa takriban sasa hivi, na huu ni mwaka wa 3 tushatimiza tayari, tunaelekea mwaka wa 4 mwaka huu. Yeah. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapatia hizo ujuzi wafanyakazi wa nyumbani na kuwatetea pia haki zao na kuwafundisha kuwa system ama muundo wa nchi na wa kisheria unawatambua wao kama wafanyakazi na wana haki zao ambazo zinatakiwa zilindwe. So kwa kupitia TEHAMA nimeweza kusolve matatizo ya wafanyakazi wa nyumbani na pia kuwapatia ajira mbalimbali ambazo zinastaha.
Okay, tumeona amejitambulisha, anaitwa Madam Balbina. Sasa amezungumza kitu ambacho kidogo kinaweza kuwa kitu kikubwa hapo inapokuja kwamba wewe ni mwanafunzi katika chuo cha Ardhi Dar es Salaam, unachukua shahada ya masuala ya sayansi ya mazingira. Vilevile mbali na wanafunzi wako, lakini isitoshe pia umeweza kuanzisha kampuni ambayo inaweza inaitwa Huduma Smart ambayo inafanya kuwaunganisha wale wadada ambao wanafanya kazi katika majumba ya watu na wewe ni bosi wao kwa wale ambao wadada. Je, unawezaje kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja? Unawezaje kutumikia kazi yako, majukumu yako ya kikazi, na unawezaje pia ku manage masuala mazima ya shuleni, amini chuo? Unawezaje kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Kwa kusema ukweli ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kimeweza kunisaidia kwa hii miaka 3 mpaka 4 ambayo tunaendesha Huduma Smart, kwanza ni kuamini kwamba inawezekana. Pili ni kutambua kwamba kuna challenges ama tuseme matatizo, changamoto mbalimbali ambazo lazima zitatokea wakati naendelea kulifanikisha hili swala. Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba kinatokea hiki kitu na kinawezekana, lakini kama unaamini na unajua kwamba hakutakuwa na shida, itakuwa tu njia nyepesi, it means kwamba baadaye kama ikitokea lolote utapata shida. Yaani inaweza ikakuvunja moyo ukafa kabisa na ukaacha kabisa kuhusu haya maswala. Kwa mimi ilikuwa ni kuamini kwamba inawezekana, lakini pia ni kujua kwamba katika kuwezekana kwake kuna changamoto nyingi na matatizo mbalimbali ambayo nitakumbana nayo. Kujua huko kunanisaidia kwamba nikikutana na hivyo vitu naweza kufikiria ni kwa jinsi gani naweza nikatatua na kuendelea kusonga mbele. Lakini pia ukiachana na hivyo, kuna kitu tunasema ni kama kujitoa. Yaani nilikuwa nafahamu kwamba itakuwa successful, itafanikiwa na itakuwa ni kubwa zaidi, lakini sio kwa mimi kukaa tu na kusubiria vitu vije, ila ni kwa mimi kupambana, kupigana, kuhakikisha kwamba nafuata ile ndoto ambayo naiona mbele ipo kwa kampuni hii. Kwa hiyo kujitoa, lakini ukiacha pia na kujitoa, ku manage muda wangu vizuri, kuamini kwamba muda ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo katika kuamini muda pia ni katika kufanya kitu ambacho Unatakiwa kufanya katika wakati sahihi na kwa usahihi. Kwa upande wangu mimi nikiwa shule, niko shule, nikipata muda wa kukaa kumsikiza mwalimu au kufanya kazi ya shule, naifanya vizuri kama inavyotakiwa kwa ufanisi. Umeona? Lakini pia nikipata muda wa kuenjoy maisha kama binti, kama mwanafamilia, maana huwezi kuwa ndio eti nafanya kazi, nasoma, niseme nyumbani mamangu nisimwoshe vyombo au nisimpikie au kwenye mkusanyiko wa nyumbani wa shughuli nisiwepo, haiwezekani, hapana. So nikipata muda wa kufanya vitu na familia yangu ama na marafiki zangu, yani nikipata nafasi ya ku play part yangu kama mwanafamilia, kama msichana binti wa kwenye jamii ambaye na marafiki, kama dada, kama mwanafunzi, kama mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni yangu. So nazifanyia kazi kama inavyotakiwa kwa muda sahihi na kwa usahihi. Ile inasaidia sana kukufanya uwe na muda wa kujitekea mwenyewe ama ya kujitekea wewe mwenyewe na pia kutekea jamii yako na kutekea kampuni yako na pia shule. Lakini yote katika yote unahitaji timu nzuri. Huwezi kufanya kila kitu peke yako. So unatafuta watu ambao wana akili kama yako, wana maono kama yako juu ya kampuni yako, and then unaanza kufanya nao kazi. Kwa kupitia kufanya kazi na watu mbalimbali, inakuwa ni rahisi wewe kufanya kila kitu. Huwezi kuwa wewe ndo mhasibu, huwezi kuwa wewe ndo mtu wa taarifa, huwezi kuwa wewe ndo unaangalia majukumu yote, huwezi kuwa wewe ndo unaenda unachukua wadada unawasajili, haiwezekani. Lakini ukiwa na timu ya watu ambao wanaweza wakafanya, kila mtu akafanya kazi yake anavyotakiwa, inakuwa ni rahisi kutimiza vile ambavyo unatakiwa mtimize kama kampuni na kusonga mbele. Kwa timu nzuri, time management, mawasiliano mazuri katika hiyo timu kwamba hapa siwezi, unaweza ukafanya wewe, nayo pia hivi inasaidia sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nilivyovitamka ndio hivyo ambavyo vimeweza kunifanikisha mimi mpaka leo naweza kuendelea kufanya majukumu yangu na kuendelea kufanya vitu vingine katika jamii.
Sawa sawa, kwa hichi ambacho tumeweza kukisikia leo hii kutoka kwa dada Balbina katika kile ambacho anakifanya katika jamii yake ni kitu ambacho ni kizuri sana, sababu tumeona kuna mabinti ambao wako na umri kama wewe, lakini pengine hawana uwezo wa kufanya hicho ambacho wewe unakifanya. Kwa hili napenda tukupe pongezi, hongera sana kwa hicho ambacho unakifanya. Lakini kwa leo imebainisha kwamba unachokifanya kinaonekana katika jamii, ndio maana umeweza kupewa tuzo na hii ambayo imeandaliwa event ya Apps and Girls, ambapo tulikuwepo nadhani na mkurugenzi kutoka Tigo alikuwepo na watu kutoka ubalozi wa Marekani. Ni jambo ambalo limeweza kushuhudiwa na watu wengi pia, na NiaMedia pia tulikuwa live, kwa nadhani watu wengi waliona kile ambacho kiliweza kutokea na wewe kuweza kupata tuzo. Kwa hiyo naamini Watanzania wengi kwa hicho ambacho wamekisema, pengine walikuwa hawajui kwa nini umepata tuzo, lakini kwa maelezo ambayo umeyatoa nadhani wanaelewa kwa nini umepata tuzo. Hongera sana madam.
Asante sana, asante sana.
Neno lako la mwisho kwa mabinti unawaambia nini na Watanzania wote kwa ujumla?
Nafikiri Watanzania wote haswa wazazi watambue kwamba dunia sasa hivi imebadilika. Mtoto wa kike sasa hivi ana nafasi kubwa sana ya kufanya mabadiliko katika jamii yake na kufanya mambo mengi makubwa. Kwa hiyo tuache zile mila potofu kwamba mtoto afanye labda shule peke yake, shule peke yake, asifanye kitu chochote katika jamii. Tuwaruhusu watoto wetu kufanya vizuri mashuleni na kufanya vizuri pia katika jamii, kwa sababu hiyo ni jambo ambalo limekuwa likiwarudisha nyuma wanafunzi wengi hasa mabinti wa kike pia katika kuengage ama kujihusisha na vitu vya kijamii na kutumia vitu kama TEHAMA. Kwa TEHAMA unakuta imechukuliwa kama vile ni kitu ambacho wanaweza wakafanya wanaume, ama pia ni kazi ambayo inaonekana ni ipo tu ipo ipo, umeona? Lakini kama sasa hivi tunaona mabinti, mimi ni expert ama mkufunzi wa masuala ya sayansi ya mazingira, lakini leo hii nina uwezo wa kutumia TEHAMA kusolve tatizo ama kusaidia tatizo, kutatua tatizo fulani katika jamii. So tunaona kabisa kwamba sasa hivi tuna mainjinia, tuna walimu, tuna madaktari, tuna wahasibu, wote wanatumia TEHAMA. TEHAMA ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe access kwa kila mtu. Kwa hiyo turuhusu watoto wetu, turuhusu mabinti zetu waweze kujihusisha na haya mambo, na itawasaidia katika kusolve matatizo katika jamii na kuwafanya kuwa niseme independent. Sasa hivi wanawake tunaweza na hatuhitaji hata kuwezeshwa.
Wow.
Kuwezeshwa hatuhitaji. Umeona? Kwa hiyo nafikiri tuwape ruhusa watoto wetu. Kwa wasichana, jamani, nafasi zipo nyingi sana za kuweza kupata mambo mengi mazuri. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi Ni kuamini katika kuanza kidogo. Chochote kile ulichokuwa nacho kidogo, anza nacho, kitakuwa na kitafikia malengo yako. Uanze kidogo, lakini pia jiamini wewe kama wewe, na fanya kitu katika sehemu ambayo wewe unaipenda, sekta ambayo unaipenda. Kama unapenda entertainment, jikite kule. Chukua technology, yani hakuna atakaye kushika. Kama unapenda sijui masuala ya kutoa elimu, kutoa nini, jikite huko, tumia technology. Kwa hiyo tufanye vile ambavyo tunavipenda tukihusisha technology, maana technology haina option, ni lazima wote tupende kwa sababu pia inasaidia. So obvious kila mtu anataka kutumia technology katika dunia sasa hivi. Kwa hiyo tufanye tunachokipenda, tuamini katika kuanza kidogo, and then yeah, Mungu pia anasaidia katika kukufanya mtu upate imani hata pale ambapo unaanguka, ukimrudia muumbaji wako unaweza ukapata nguvu ya kuendelea na kuendelea. Lakini zaidi tuwe na network ama tuwe na magrupu na marafiki ambao wako katika vile vitu ambavyo sisi tunataka kuvifanya. Huwezi kuwa na rafiki ambaye ni teja alafu wewe unataka kuwa mbobefu katika sekta fulani, itakuwa ni tofauti. So unataka uwe na watu ambao unaona kabisa watakupelekea kusaidia wewe kukupush kufika mbele. Yeah.
Okay, hongera sana Madam Balbina Gulam kwa hicho ambacho umekisema. Nadhani watazamaji wote ambao wanaangalia TV yetu ya NiaMedia, wazazi wa Tanzania wote kwa ujumla watakuwa wamekipata kile ambacho walikuwa wanakitarajia kukisikia kutoka kwako, na umeongea kile ambacho nadhani kitawagusa watu wengi ambao wanatarajia kufanya makubwa zaidi na zaidi na zaidi. Pengine ni wewe unaweza kawa ni chachu kwa wasichana ambao kwa sasa wanatutizama katika TV yetu. Of course ni kitu kizuri sana. Napenda kushukuru sana kuwepo na sisi katika interview ya leo, na napenda kuwapongeza pia wale ambao wameweza kushiriki katika hafla hii ambayo imefanyika hapa Shaban Roberts katika ukumbi wa shule ya Shaban Roberts. Vile vile napenda kuwasa endelea pia kufanya hicho ambacho unachokifanya, kama utakuwa na uwezo pia wa kuinua Madam Balbina.
Asante sana.
Shukrani sana.